Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV, as usual. Kawaida yetu sisi ni kukupa wewe taarifa zile za haraka zaidi ambazo hujapata nafasi ya kuzisikia. Jukumu letu sisi ni kukuletea wewe ili uweze kuzisikia kwa mara ya kwanza. Jukumu lako wewe ni moja kama mtazamaji, kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia kutufollow kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram @MwendokasiTV. Mimi naitwa Falcon, pia on Instagram FalconLife_. Zile tetesi za Rayvanny, mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, kuachana na lebo yake iliyokuwa ikimsimamia kwa muda mrefu kwa zaidi ya miaka 6, lebo ya WCB Wasafi iliyopo chini ya mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa hivi sio tena tetesi wala sio rumors tena. Rayvanny mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram amethibitisha kuachana na familia yake hiyo ya Wasafi na kuendelea na maisha yake binafsi. Rayvanny ameposti video yenye kama dakika 2 hivi au 3 kwenye mtandao wake wa Instagram akiambatanisha na caption iliyoandikwa thank you Wasafi, amewatagi pale WCB Wasafi, lakini pia ikiambatanishwa na maneno zile video, ni video ambayo ndani yake kuna matukio mengi ya Rayvanny akiwa kwenye shows, akiwa studio, akiwa kwenye tuzo mbalimbali, lakini pia akiwa na Diamond Platnumz wakiwa wanafanya kazi mbalimbali za sanaa ambazo wamewahi kuzifanya. Lakini video hiyo ilikuwa imeambatanishwa na ujumbe wa maneno ambao Rayvanny alikuwa ameurekodi, na ukiusikiliza umebeba vitu vingi sana ambavyo vinabeba maana ya yeye kuondoka Wasafi. Rayvanny amezungumza vitu vingi. Kwanza amezungumzia jinsi gani familia ya Wasafi ni familia ambayo imemkuza kwa takriban miaka 6, imemchukua, imemlea, imemuingiza studio, ameanza kutengeneza hit, nyimbo ambazo zimemtengeneza yeye kuwa Rayvanny. Lakini pia ameshukuru uongozi wa Wasafi kwa kuweza kwenda naye vizuri kwa miaka hii 6 ambayo ametengeneza rekodi mbalimbali ambazo amezitaja pale, ikiwemo rekodi ya kufikisha streams zaidi ya milioni 100 kupitia mtandao wa Boomplay, akiwa pia msanii wa kwanza wa Tanzania kupanda kwenye stage kubwa kama MTV na nyingine nyingi ambazo yeye amekuwa mtu wa kwanza kupanda, zikiwemo pia ile ya Dubai Expo, ikiwa ni Mtanzania wa kwanza kuweza kupanda kwenye stage hiyo. Lakini pia amezungumzia rekodi yake aliyoiweka ya kuwa Mtanzania wa kwanza pia kuweza kushinda tuzo ya BET ambayo mpaka sasa hakuna msanii mwingine yoyote ambaye ameweza kushinda, na hiyo tuzo pia alishinda akiwa chini ya WCB Wasafi. Kwa hiyo hizo zote ni rekodi ambazo amezizungumza kuzifanya, amezifanikisha akiwa chini ya WCB Wasafi, ikiwa moja kati ya shukrani zake akiwaaga na kuelekea na maisha yake mapya. Pia ametoa shukrani za dhati kwa Diamond Platnumz ambaye amemsaidia na kumsaini Wasafi na kumfanya awe yeye ambaye amekuwa leo. Lakini sio kitu kibaya pia ambacho amekifanya Rayvanny kusema kwamba mtoto ambaye anaitengenezea familia heshima ni yule ambaye anakuwa anaondoka nyumbani na kwenda kuanzisha maisha yake sehemu nyingine, kuanzisha naye familia yake, ambapo anaamini pia kama akiondoka pale basi anatengeneza nafasi za watu wengine kuweza kupata nafasi ya kusainiwa na kutengeneza maisha yao, kutengeneza pia ndoto zao ambazo wamekuwa wakiziwaza muda mrefu pengine kwenye mziki. Akiondoka anaamini ataacha nafasi ambayo itabidi itumiwe na mtu mwingine. Lakini pia anasema huko anapokwenda, kwa maana ya record label yake, amezungumzia pia alipoanzisha record label ya Next Level Music ambayo anaamini pia anakwenda kuwashika watu wengine mikono, vijana wengine mikono kuwa wakubwa kama yeye au pengine zaidi yake yeye, ambapo tunaona ameanza kazi hiyo kwa kumshika kijana anaitwa Mark Voice, ni msanii wake chini ya Next Level Music ambaye ametengeneza pia rekodi mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, kwenye digital platform kwa kufikisha streams kadhaa. Ni msanii pia ambaye amekuja vizuri chini ya uongozi wa Rayvanny. So Rayvanny alikuwa na mkataba wa Wasafi ambao amekaa kwa takriban miaka 6. Hatujui bado, hajazungumza kama mkataba umekwisha ama ameuvunja, lakini so far ameshaaga, ameondoka na inaonekana ameondoka kwa wema kabisa, hakuna shari kwa sababu ameondoka kwa heshima zote. Amerekodi ile video, amerekodi sauti akaambatanisha na ile video akizungumza kwa jinsi ambavyo aliishi nao vizuri na kwa jinsi ambavyo amepewa mkono wa kwaheri. Tuone upande wa Wasafi wao wata respond kwa namna gani, watamuaga kwa namna gani, tutakuletea hapa. Lakini so far so good ni kwamba Rayvanny tayari ameshawaaga Wasafi na sasa anakwenda kusimama peke yake kama mkurugenzi wa Next Level Music na sio tena msanii wa Wasafi akiwa chini ya Next Level. Watu wengi wamefikiria na walikuwa na mawazo yao kwamba huenda Rayvanny anaendelea kufanya vizuri kwa sababu ana lebo lakini bado yuko Wasafi. So wengi walikuwa wakitamani kuwa msanii ambaye anajitegemea, kuwa yeye ni boss wa lebo yake lakini hayuko chini ya lebo nyingine, ili wapime upepo wake, waone ana ukubwa wa kiasi gani, ukubwa wake uko kwa kiasi gani, level gani, na kama pia ataweza kubattle na Harmonize, kwa sababu wengi walikuwa wanaona Harmonize tayari anajitegemea peke yake, hayuko chini ya record label nyingine, anasimamia record label yake. So alikuwa pia anatamani kuona Rayvanny akisimamia record label yake, kuona ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kucompete kwa namna moja au nyingine, au pia kuona ule ukubwa wa Rayvanny kama unaweza kuwa mkubwa akiwa peke yake na sio chini ya record label ya Wasafi. So tuone Wasafi watarespond vipi, watachukulia, watarespondi poa kama ambavyo yeye ameweka poa ama watakausha, we don't know. Lakini pia tunatamani kujua sababu za Rayvanny kuondoka, labda mkataba umekwisha au ameuvunja. Hivi vyote ni vitu ambavyo bado havijawekwa wazi. Nafikiri pengine siku moja tunaweza kuviona ama kuvifahamu pia na kujua ni kwa namna gani ambavyo yeye ameweza kuikacha lebo ya WCB Wasafi. Comment yako ni ipi? Tuachie hapo kupitia ukurasa wetu wa YouTube @MwendokasiTV.
TV, lakini pia ukienda kuacha comment yako kupitia ukurasa wetu wa Instagram @MwendokasiTV itakuwa ni jambo la msingi zaidi. So far so good, tayari ameshaaga. Usio wetu, achie comment yako hapo. Unahisi ataweza kusurvive akiwa nje ya Wasafi au wewe unaona ni fresh zaidi alichokifanya, na unafikiri sababu zako za wewe kumuunga mkono yeye kuachana lebo yake hiyo ya zamani ni zipi? Unahisi power yake itaenda kuwa kubwa ya kuweza kusustain kama ambavyo amefanya Harmonize na wengine? Tuachie pia comment yako hapo. Mimi naitwa Falcon on Instagram, falconlife_. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment. Endelea pia kukaa karibu na Mwendokasi TV. Details zote on time zinakuja hapa. For now, ladies and gentlemen, mimi na sign out.
Ni miaka 6 sasa toka tumeanza kufanya kazi pamoja. My team, my family, WCB Wasafi. Upendo, umoja imekuwa nguzo kubwa sana kama team. Mengi nimejifunza, lakini pia mengi tumefanikisha tukiwa pamoja. Mimi kuwa msanii wa kwanza mwenye tuzo ya BET Awards.
From Tanzania, give it up for Rayvanny.
Mimi kuwa msanii wa kwanza kupanda majukwaa makubwa duniani kama MTV, EMA Main Stage, Dubai Expo na mengine mengi. Mimi kuwa msanii wa kwanza kuingia kwenye chart za Billboard. Mimi kuwa msanii wa kwanza kutoka East Africa kupata streams milioni 100 kwenye Boomplay. Haya yote yalifanyika kipindi tukiwa pamoja. Shukrani za dhati kwa my family, Wasafi, lakini pia my brother Diamond Platnumz kwa kunipa nafasi dunia ione kipaji changu nilichobarikiwa na Mwenyezi Mungu na kuweza kufika hapa nilipofika, kusaidia familia yangu na mafanikio mengi katika maisha yangu. My brother Diamond Platnumz, heshima yangu kwako haitoka haifutike. Nathamini sana mchango wako. Mungu akusaidie. Na yote ulionifanyia, Mungu akuzidishie. God bless you Lion, Simba, Diamond Platnumz. Ila mtoto anayekuwa ni yule anayetoka nyumbani kwenda kuanza maisha na kuipa heshima familia yake. Mmenilea, mmenikuza, sasa ni muda wangu kuondoka nyumbani na kuanza maisha mengine. Lengo ni ukuaji, lakini pia kuwapa nafasi vijana wengine, maana ninapotoka mimi wengine wanaweza kupata nafasi pia ya kusaidiwa, lakini pia ninapokwenda kuwashika mkono vijana wengine.
Katoto kameno ekukapandizi za Bukoba, nakapandisha boda boda, kakichoka kuchuma mboga, nasema ai mama shigidi nakufa hoi wigidi, ai mama shigidi na konki fire moto aya twende tetema, oh mama sema tipo tipo tetema, oh mama tetema aya wende tetema, oh mama sema shuka chini tetema, oh mama tetema. Makajasho miguu wake moto, temo wa vumbi, temo wa kisigino kibebwe na ubuku. Tabu muziki ya watu wakubwa. Hata kama ukiwa mbali nami bado nitasema kuwa nakupenda sana sana, na bado natambua thamani yako, mahaba yanau nivute kwako, ndo maana usiku silali kuitafakari picha yako, kubaki zinga sijawaza jambuzi. Akitaka muziki ya watu wakubwa, mtoto ya Dar es Salaam.